Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakulungwa, tuelezane kidogo, tupeane ufafanuzi kidogo. Hizi dawa za asili, kila siku naongea, kila siku nawaambia kwamba ni chakula, ni dawa kama dawa nyingine, lakini hizi ziko kwa mfumo wa chakula. Hata upewe miti, upewe za maji, upewe za unga, magome, lakini zote ujue kwamba zipo kwa mfumo wa chakula. Miti yote asilimia kubwa ni vyakula, vinalika. Yaani dawa ambazo unaweza ukanywa ujue ni chakula. Sijui tumeelewana vizuri. Zipo baadhi ya dawa mboga mboga watu wanapenda sana kuzila, lakini ni chungu kweli kama mwarobaini, lakini zinalika na watu wanazitumia kama mboga. Ukiangalia vitu kama Bidens pilosa na kadhalika, ni vitu ambavyo vinalika sana, watu wanavitumia kama mboga, lakini sio vitamu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba asilimia kubwa ya dawa tunazotumia kama dawa za asili ni vyakula. Kwa hiyo mtu akiziita dawa ni kwa sababu zinaponya. Sisi tumeelewana? Lakini pia mtu anaweza akaziita virutubisho, inategemea mtu anavyotaka yeye. Kwa hiyo sasa tukija kwenye upande wa gharama kulinganisha na dosage, usilinganishe hata siku moja dawa za kizungu na dawa za asili. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili visivyofanana kabisa. Watu wamekuwa wakilalamika sana kuhusu swala zima la bei. Watu wanalalamika bei ziko juu, laki, laki na nusu, 50,000. Ni kweli bei ziko juu, lakini nataka utofautishe wewe hapo ulipo, tofauti kati ya tiba na manunuzi ya dawa. Sisi tunaelewana vizuri. Ukitaka kununua dawa unaweza ukaenda duka lolote la asili ukaambia, jamani, mimi nataka dawa. Dawa gani? Dawa fulani, wakakuuzia kama unavyoenda pharmacy vile. Lakini unavyoenda hospitali, muda mwingi gharama za dawa za hospitali na matibabu ya hospitali vinakuwa tofauti. Sio hapo tunapatana vizuri? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukija ukaniambia bwana, nahitaji dawa fulani, tukubaliane kuuziana, utauziwa tu uondoke. Umepona usijapona utajua mwenyewe. Lakini tukisema swala zima la tiba, inamaanisha unatibiwa, inamaanisha mtu anakufanyia kitu ambacho unajua kitafanyaje, kitakuponya, utapata matokeo unayofanyaje, unayoyahitaji. Kwa hiyo kitu kingine, huwezi ukaumwa ugonjwa kwa muda wa miaka 2, 3, 4, 5, 6, sijui tunaelewana, alafu ukaja kupona kwa gharama ya shilingi 5,000, 10,000. Tunadanganyana, sio kweli kabisa. Hiyo sio kweli. Ndio maana watu wengine wanakujaga, mtu anaanza kukupa excuse, bwana mimi nimeshatumia dawa nyingi sana, utanihakikishiaje kwamba nitapona? Nimeshatumia dawa nyingi sana na sijapona mpaka leo, nimeshapoteza hela nyingi sana. Haya, umetumia shilingi ngapi? Mwanzoni nilinunua 5,000 nikatumia, mara pili nikanunua sijui 10,000, mara ya tatu 30,000, sijui mara ya nne nikanunua 50,000. Ukipiga zile gharama zote alizotumia zimezidi gharama uliofanyaje, ulomwambia kwamba unahitaji kwa kumtibia. Sio tumeelewana hapo vizuri? Kwa hiyo tuzingatie baadhi ya vitu. Kwa nini huko ulipokuwa unazunguka umepoteza hela yote hiyo, alafu hela yote hiyo hutaki kuja kuipoteza kwangu kwa mara moja? Yaani hutaki kuja kuitumia kwangu kwa mara moja. Kwa hiyo tuzingatie vitu hivyo. Hilo swala limekuwa likisumbua sana, yani limekuwa likizunguka sana. Bei tunataja kutokana na tatizo lako. Sio kama mtu unaropoka bei tu, hapana. Bei tunataja kutokana na tatizo lako, na tatizo lako linatengenezewa dawa sawa kulingana, yani dawa, gharama itakayotaja ya dawa tatizo lako inalingana na mahitaji yalotumika kufanya nini, kuiandaa hiyo dawa yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatie baadhi ya vitu. Ukiwa unatajiwa bei, basi ujue kwamba sio kwamba unaonewa, sio utapeli, sio kwamba unataka kudhulumiwa, sio kwamba unataka kuzungushwa, hapana. Lakini mtu anataka akupe kitu cha uhakika ambacho hamtosumbuana, kitu cha uhakika ambacho utamletea watu wengine huko ulipo. Sio tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tuzingatie sana vitu hivyo. Magonjwa kama nguvu za kiume, nguvu za kiume imeshakuwa gumzo dunia nzima. Kila mtu analalamika, kila mtu ana shida kweli. Sio, umenielewa? Umeshatumia madawa mara 10, 20, hujapona, mshaambiwa tafuna hivi, fanya hivi, kula hiki, kula hiki, umeshahangaika sana. Alafu ukifika mtu akikwambia laki, laki na nusu, 50,000, 60,000, inakuwa ni shida.
Inakuwa ni shida kweli. Magonjwa kama vidonda vya tumbo, magonjwa kama presha, kama ngiri, kama kisukari, magonjwa kama tezi dume, ambao ni magonjwa sugu, asilimia kubwa yameshindwa, hata yameshindikana kabisa kutibika hospitali. Hivi vitu vyote vilikuwa vinatibika hospitali za kizungu, wala msingehangaika na tiba asili, lakini kwa sababu vimeshindikana, wazungu wameshindwa kuvipatia dawa, kwa sababu hivi vitu vinaendana na mfumo mzima wa nini, wa mwili. Inabidi mwili urudishwe kuwe sawa, mwili uboreshwe, mwili uweke imara. Na kuwekwa mwili imara ni kurejesha vile vitu vilivyofanyaje, vilivyopungua au vilivyokosekana mwilini mwako. Tunakusudia tena kule kwenye virutubisho, inamaanisha kurutubisha mwili wako na kuweka nini, na kuweka sawa. Sasa Panado haiwezi kafanya kitu kama hicho, ni vigumu, na sio kwamba wazungu hawawezi kutengeneza, lakini wakitengeneza hizo gharama mtaziweza? Ndio shida inapoijia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka kuelewesha tu kuhusu swala hilo kwamba sisi tupo kwa ajili yenu, hakuna anayekunyanyasa, hapana. Nyinyi ndo wateja wetu, nyinyi ndo jamaa zetu, nyinyi ndo wadau wetu, sawa. Nyinyi ndo tunadili nao, ndio maana muda mwingi tunakuwa tunatoa elimu za bure, kwa sababu tunajua tuna benefit kutoka kwenu na nyinyi mna benefit kutoka nini, kutoka kwetu. Kwa hiyo mkiwa mnatupa na sisi inabidi tuwape, turejeshe kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna, sisi dini yetu inasema Mwenyezi Mungu hajaumbwa ugonjwa, Mwenyezi Mungu hajaumba ugonjwa pasipo na dawa. Kwa hiyo magonjwa yote yana dawa, ndio maana kila siku tafiti zitaendelea kufanyika, tafiti zinaendelea kufanyika. Tukigundua tafiti hii sawa, tunakupa. Tukigundua hii iko hivi sawa, tunatibu. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo tuzingatie haya. Tukutane kwa Dr. Hamza Majombo Official pale YouTube na magrupu yetu ya WhatsApp ya afya yangu, tuweze kufanyaje, tuweze kuboresha afya zetu, tuweze kujitibu wenyewe, lakini pia tuweze kupata dawa zenye uhakika. Lakini misingi yetu tumebase sana kwenye elimu, tumebase sana kwenye educational factors. Kwa hiyo njoo uelimike bure bila hata shilingi 100. Mambo ya kununua dawa ni mengine, lakini bure elimu ni bure kabisa, na ushauri ni bure, free kabisa, free of charge. Kwa tukutane tuweze kwenda sawa, lakini elimu zaidi unaweza ukatembelea www.majombo.com, utapata mengi zaidi. Asante.